Wa huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, hafizakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu fa'akhadhahum al-'adhab wa hum zalimun. Akhraja al-Imam al-Bukhari fi sahihihi fi kitab ar-Riqaq, bab ar-Riqaq wa an la 'aysha illa 'aysha al-akhirah, an Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi al-Makki radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa mfungo 4. Huu ni mwezi wetu wa kwanza sisi Waislamu, ndio mwezi wa kwanza mwaka 1446 Hijiria tangu Rasulullah alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Ukienda katika sura ya 16 aya 111, 111, 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya wa nchi. Allah amesema qarya. Waarabu kwa Kiarabu katika lugha ya watu wa balagha wanasema dhikrul juz' wa iradatul kull. Watu wa usul wanasema dhikrul juz' wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul hali wa iradatul mahalli. Wadaraba Allahu mathala qaryatan, Allah anatoa mfano wa kijiji, maana yake anatoa mfano wa mkoa ama nchi. Sikilizeni vizuri ndugu zangu Waislamu, muwe wa kwanza aya hii kuitekeleza, lakini na Watanzania wote. Na kama hamtoyasikiliza haya anayesema Allah, unakwenda katika sura ya 44 aya ya 40. Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya anayoyasema Allah kupitia mitume wake na wasaidizi warithi wa mitume wake ambao ni mashaikh. Ipo siku mtayakumbuka nyinyi wanadamu. Alituambia, alisema, tulimpuuza, tulimdhania vingine. Sasa Allah anatoa mfano wa qarya, nchi. Hii nchi mfano wake ni nini? Kanat amina, ilikuwa na amani. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mutmainna, ina utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, mzunguko na kipato cha wananchi wa nchi ile kinatoka katika kila namna, kwenye madini, kwenye kilimo, kwenye uvuvi. Kuna wengine wanakuwa wanahangaika katika kutafuta maisha yao, lakini ana amani. Fakafarat bi an'amillah, wananchi wa ile nchi Wakakufuru neema za Mungu, wakafanya maasi, wakauana, wakachinjana, wakavunjiana maduka, wakaingia barabarani, wakavunja mali za watu, wakachonganishwa. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu walkhawf, Allah akawaonyesha adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, walkhawf, na hofu, kuogopana wao kwa wao. Sababu ni nini? Bima kanu yasnaun. Albau bau sababia, sababu ya madhambi waliyoyafanya. Allah anasema walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, fakadhabuhu, wakaambia nyi waongo, mmetumwa, mmenunuliwa, shekhe umeshapewa mzigo, huyu mtume achana naye. Fa akhadhahum aladhabu wa hum dhalimun, adhabu, maangamizi ikawa imewaingia hali ya kuwa wao wamedhulumu nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, na kukumbusheni, hakuna neema kubwa sana kama amani pale unapoishi. Amani na utulivu, huwezi kujua thamani yake, huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mpaka yatoke. Na wenzako wakati wanacheka kwa furaha, vinywa viko wazi, wewe huwezi kuwa free, lazima uweke mdomo hapa, kwa sababu mdomo una shimo. Watu wa Kigoma Waha wanasema mdomo una mwimbe, una shimo la panya. Amani, neema, utulivu. Kuwa na jero mfukoni, shindia alkasus, angaika katika maisha yako, una amani katika nchi unayoishi. Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu, chukueni hiyo. Sihitaji mniunge mkono, wajibu wangu ni kusema, na huwezi kuniziwia nisiseme, lakini one day my friend utakumbuka maneno yangu. Watanzania mna neema hii, ni neema ya amani, neema ya utulivu. Angaika kupambana na maisha yako, beba mzigo wako, fukuzana na boda boda, fuata taratibu za nchi, taratibu walizoweka watu wa usalama barabarani, lakini una amani katika nchi yako. Jambo la pili, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawazijui, asiha, afya, walfaragh, na kupata muda wa kufanya mambo yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Tirmidhi, hadithi anaisimulia Ubaid ibn Khatmi al-Ansari radiyallahu anhu, anasema man asbaha aminan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mwanadamu ukiamka pale ulipoamka pana amani, pana utulivu, una afya mwilini, unacho angalau chakula hata cha kununua karanga, angalau kula kashata. Mtume anasema ukiwa na neema hizi tatu, amani na utulivu na afya, ni sawasawa na mtu aliyepewa utajiri wa dunia nzima. Waislamu wenzangu, nyinyi na kuombeni muwe wa kwanza viranja kushika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni aibu na ni dhambi kubwa, hata Ibilisi atakucheka kama Muislamu unaongoza vurugu, unaongoza vurugu pahala ambapo penye utulivu. Na yazungumza haya from my heart. Waarabu wanasema min samimi qalbi. Al-amn wat-tumanina ni'matan la tujadan fi ba'd ad-duwal al-alam wa Ifriqiya illa fi Tanzania. Amani na utulivu ni neema mbili ambazo hazipo Tanzania, zipo Tanzania. Ni neema mbili ambazo Tanzania zipo, amani na utulivu. Baadhi ya nchi za Afrika hakuna hata amani ya kutembea na mali yako, hata hakuna utulivu. Kaangalie kabali Johannesburg, unapigwa kabali staili ya kufuli Johannesburg. Inafika saa 8 saa 9 South Africa, wanaume wote wanarudi ndani kabali. Lakini Mtanzania anatembea kutoka Faya mpaka Magomeni anachati na simu. Why? Ni neema ya Allah ametupa, na sisi wa Tanzania tuilinde hii neema. Haya ninayazungumza Sitaki ufanye chochote, hapana. Nazungumza kwa ajili ya amani. Ukiwa na amani utafanya ibada kwa utulivu, utasoma Qur'an, utamswalia Mtume kiasi unachotaka, utawatembelea wazazi wako, utafanya mambo mema, sababu ya amani na utulivu. Atakaye kuambia tuingie barabarani kwa sababu tumenyimwa 1, 2, 3, mwambie nenda wewe na mkeo na wanao, mimi siingii. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, mambo matatu ukiwa nayo yana furaha sana sana sana. Nimalize hotuba yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ipo katika Al-Adabul Mufrad mlango wa 64. Hadithi anaisimulia Nafi' ibn Abd al-Harith radiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah, Mtume amesema, min saadati almar'i almuslimi, miongoni mwa furaha ya mtu Muislamu, yani miongoni mwa furaha ya mtu ya kwanza ni ipi? Almaskanu alwasi, ni kuwa na nyumba nzuri, unaishi pahala pazuri, hata kama unaishi Pugu, Buza, lakini una nyumba nzuri. Na kama ni nyumba nzuri, jumlisha unaishi Kariakoo, ni nyumba nzuri unaishi Upanga au Kitumbini au Posta au Masaki, lakini una nyumba nzuri. Hili ni jambo zuri sana la furaha. Jambo la pili, waljaru as-salih, kuwa na jirani mwema. Kuwa na jirani mwema, unakuwa na jirani mzuri, humkeri hakukeri. Chukua mfano katika nyumba zetu za kupanga hivi, nyumba za kupanga za hii All Africa Games, maanake mle ligi zote za ndondo zinachezwa nyumba za kupanga. Kuna mwingine amepata kikoba anafungulia mziki kwa sababu ana kikoba. Kuna kikoba chana, kuna kikoba sijui nini, kuna kikoba nini. Kwa hiyo ana furaha. Na nyumba nyingine hazina ceiling board. Kero, utamwambia nini? Hapana, usiwakere jirani zako. Jambo la tatu, Mtume akasema walmarkabul hani, na mtu kuwa na usafiri mzuri. Haya ameyazungumza Mtume, sijayazungumza mimi Sheikh. Nimeyazungumza haya matatu. Mtu anaweza akasema Sheikh anaomba nyumba hapo, hana lolote huyu Sheikh Rusaganya anaomba apewe nyumba Kariakoo, sijui Upanga, anunuliwe na anunuliwe na gari. Aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. My friend, hata ukicomment, ukinisema, ukitukana, it's your business, I don't mind. Kwa hiyo ili mtu afurahi, uwe na nyumba nzuri, ndivyo amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio unaishi na nyumba wa wenzangu wanaita kabuguru, ukitaka kuingia ndani kwanza unaingia kama unakwenda rukuu. Hapana, nyumba nzuri, unakaa katika nyumba nzuri, na ikiwa ni nyumba nzuri, upo karibu, upo karibu. Halafu walmarkab alhani, na usafiri mzuri. Chukua mfano mtu kama mimi Rusaganya, unaambiwa Rusaganya nyumba yake hii hapo Kitumbini, alafu hii gari yake, sema bana, huyu shehe huyu kazipata wapi hizi? Hajanunuliwa hizi. Acha roho ya panya, roho mbaya. Tusiwe na roho mbaya. Siku moja shekhe mmoja, imamu mmoja, msikiti mmoja, anapita pahala, yupo kwenye boda boda. Mmoja katika waumini wa msikiti ule wakamwambia, hela zetu hizo msikitini, hela zetu za msikitini. Kwa hiyo shekhe anatakiwa aishi maisha magumu. Nikupe mfano wangu, Siku moja mimi nimepita hapa Kariakoo, maanake mimi Kariakoo natembea kuliko hata Kigoma. Nilikuwa nimevaa Skechers. Skechers. Sio hapa mtaa wa Kongo, ile ya kule kule. Ya kule kule Bugoi, sio ya Bugoi. Wala ya Mwandiga, ya kule kule Uarabuni, imekuja na ndege. Imekuja na ndege. Nimevaa Skechers original. Ile Arabuni Saudia inauzwa reale 400, karibuni 200,000 na nimeivaa. Mtu mmoja akasema, shekhe huyo umeua. Nikamwambia, wewe mwanangu, nimeua nini? Nimekanyaga nini? Akamwambia, shehe umepiga Skechers. Shehe umepiga Skechers, hapo umemaliza. Next day nikaja na yebo yebo. Lakini yebo yebo zenyewe ni za Arabuni. Nikamwambia, bwana, umeiona yebo yebo nimevaa? Alicheka sana. Kwa ina maana shekhe akionekana anakula winga, anapiga Hamza Kanun fire mpaka Magomeni Mapipa, huu ndio ucha Mungu. Hakuna ucha Mungu huu. Hakuna ucha Mungu huu. Shekhe akae vizuri, ale vizuri, alale pahala pazuri ili aweze kuwatumikia. Iangalie South Africa. Angalie maimamu wenu South Africa. Na yazungumza haya, najua mwanangu unaweza ukakasirika, kasirika upasuke. Ule na dodoki kama dodoki la Kigoma, umeze na ndimu, lakini hunifanyi chochote. Ukija kwa urozi, shauri yako, utakurudia mwenyewe. Sawa? Na watu wa mitandao nao huwa wanaongeza, sema shehe amesema atakayemroga kazi yao kuongeza nini chumvi zisizokuwepo. Acheni na nyinyi kuongeza chumvi. Mtume anasema watakaoingia peponi ni watu warefu, watu wa peponi wote dhiraa 60, mita 34. Kwa hiyo peponi hakuna watu wafupi, watu wakakata pale. Nilisema watu wa peponi, kama ni mtu wa peponi ni mfupi, akitoka kaburini kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, ameshafanywa modification tayari, anatoka ana urefu wa dhiraa 60. Wamekata pale pale kwenye wafupi, watu wafupi hawaingii peponi. Manake wengine wanasema bana, tumemwandalia ushehe manati, tumpige manati. Eti watu wafupi wameandaa manati kwa sababu eti nimewambia watu wafupi waingii. My friend, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Allah atupe afya njema. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kazi zao ni ngumu, Allah azifanye kuwa nyepesi kwa baraka ya siku ya Ijumaa. Wale ambao tuna mizongezonge ya mawazo, Allah atuondolee mazongezonge. Wale ambao kazi zao ni nzito, Allah awafungulie kazi zao. Wale ndugu ambao hawasemezani kwa sababu ya nyumba za mirathi, wasemezane. Na wale ambao wanaorogana wao kwa wao, Mwenyezi Mungu awajalie wao wote wawe warozi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aipe baraka nchi yetu, amlinde mama yetu, rais wetu, pamoja na timu yake serikali na mawaziri wote, pamoja na timu yake watu wa usalama wote, wasimamie na amani, na sisi tutasimama pamoja kuilinda amani. Tutakuwa wapole, tutakuwa watulivu, tutakalolitaka tutawashauri, hatutofanya vurugu. Tunakuomba Allah na kuomba Allah, unayemjua ni Mtanzania, sababu ya Watanzania kupigana kukimbia nchi yao, yeye ni sababu. Allah, tunakuomba muweke kitandani, augue maradhi, asijui yupo akhera wala duniani. Na wale watakaozidi, ya Rabbi, tunakuomba uwashughulikie, Tanzania tubakie salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an sa'ir ashabi Rasulillah ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب يا رب يا رب انصرنا يا رب العالمين. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، اقضي حوائجنا يا ذا الجلال والإكرام، واشف مرضانا يا ذا الجلال والإكرام، ويسر أمورنا يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا يا رب يا ذا الجلال والإكرام.
Ya dhal jalali wal ikram. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.